Zombie, tusikie neno kutoka kwako pia. Chino ni brother ambaye naweza nikasema kitambo old Stone Age.
Yeah. Bana, naweza nikasema me I'm so proud of him cause unajua mtu anapofanya kitu. Kwanza mimi nawapenda wote madansa na wakubali hawa ndugu zangu. Mimi pia wananifunza kitu kimoja, hawa wanapendana sana. Yaani mimi nimeishi nao muda wote, sijawahi ona wakikwaruzana, wakilumbana, wakifanya nini. So love ndo silaha kila kitu. That's why unaona wapo hapa, ndio maana wanasapotiana, wanapendana sana. Yani si mimi nimeishi na groups nyingi sana za music, nishakuta kuna sometimes watu wanaongea hivi wanaongea hivi, complaining hapa na pale, but kwa wao sijawahi ona hicho kitu. So nimejifunza vitu vingi, mambo mengi, kujua kwamba love is all, yani it's all about love. Kwa hiyo me I'm so proud of them, wanapiga moves na mimi nafurahi kwa sababu naona tunachokifanya watu wanakipokea, kinaenda na kinaleta matokeo na maendeleo yanaonekana. Na ukiangalia sisi ni vijana bado wadogo, so it's all about love, it's all about supporting each other and move this game from this level to another level. That's all.
We got it! We got it! Hapo S2KIZZY. Chino ni dancer, wewe ni producer ambaye umefanya kazi na wasanii wengi wakubwa, right? Na wewe naweza nikasema kwa asilimia 99 hits za Chino umeshiriki, na hata kama usiposhiriki wewe basi studio yako imeshiriki au vijana wako wa studio wameshiriki. Ilikuwaje easy kumwamini Chino kwamba okay, tunaweza tukafanya project na project sio kuproduce tu peke yake, wewe pia kuingiza sauti zako?
Unajua kabisa Tanzania kuna madansa zaidi ya laki tunaweza kusema, si ndio? Lakini hawa ni moja kati ya best of the best dancer ambao mimi nimeona Afrika, nasema sio Tanzania tu. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa najua kabisa nafanya kazi na watu ambao na uhakika na uwezo wao, najua potential yao, naona akili yao the way wana move. Unajua sio kila mtu, unaweza ukakutana na mtu ambaye hajapiga hatua fulani, lakini ukajua yule mtu ana spirit ya kufanya kitu fulani kiwe kikubwa. So ndio maana nikaamua kufanya nao na ndio maana tukaamua tukakubaliana, jamani. Alafu kitu kingine ujue, mkiwa na spirit sawa, damu zikiendana, mtafanya kitu kikali na kitu kitaenda. Mimi sio kwamba tu niliamua naweza kufanya kitu fulani, hapana, no. Kwanza mimi sijawahi kubali kuwa msanii au kuimba au kufanya nini, mara chache sana. So mpaka imekuwa hivi ni kwa sababu sisi tunapendana, tunaona ni familia kwa sababu tunasapotiana. Kwa hiyo mpaka mnaona hivi, na sio nyimbo hizo tu, nyimbo zinakuja nyingi kubwa kubwa na zaidi. Nadhani hatua mtaziona kutoka kwa Posh, kutoka kwa Daddy Boy, kutoka kwa wote, Papi, kwa Chino, kwa nani na wenyewe naona mkiona hawa mnaona kama wako wanne, lakini nyuma yao kuna madansa kibao. Mimi washakuja kwangu na madansa kibao ambao wanawaaminia. Kwa hawa ni kioo, wakianguka hawa manake madansa wengine wengi watavunjika moyo. So I'm trying to do something different. Naona pia kuna watu saizi maproducer wanafanya na madancers. Kwa hiyo napenda kwa sababu tumeanzisha kitu kinakuwa kikubwa zaidi. Yeah, that's it.
Kibiashara ikoje? Ni blessing tumeamua kuwa bless washikaji, afu mwisho wa siku bwana maisha yaendelee, wadogo zangu hao. Kwa sababu unajua magoma yanaenda, tunasikia mpaka South Africa ngoma zinalia. Kibiashara ikoje Zombie? Tuiweke clear kwa sababu ni madogo, acha tu niwapeleke.
Asa mimi nitakwambia biashara ilivyo ina strategy nyingi sana. Biashara hasa ya muziki, hasa ya production naweza nikasema. Mimi naweza nikafanya nyimbo na wewe usinilipe, lakini nyimbo yako ikanilipa mimi. Kufanya na wewe nyimbo kukanilipa mimi vitu vingine vingi zaidi kuliko ambavyo ungenipa hela nifanye. Umeelewa sijui? Nakumbuka nilisemaga back in the days kwamba mimi naweza nikawa na rekodi $1,000 au naweza nikarekodi kiasi fulani, lakini kuwa na watu ambao ni familia, kuwa na watu ambao wana upendo na mimi ambao tunasapotiana, hiyo ni moja kati ya maendeleo makubwa kuliko hata ya pesa sometimes. Unaelewa sijui? So hawa na mimi wananisaidia vitu vingi sana. Mimi nawasaidia vitu vingi. Kwa hiyo tunasaidiana kwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo kwenye biashara yetu mimi na wao tuna biashara nyingi tunazifanya. Yaani tuna biashara nyingi sana tunazifanya. Ndio maana unaona hapa mimi nimekuja, kuna viatu, kuna nguo, kuna nini, kuna nini. Huwezi kujua mimi naweza nikawa navaa navalishwa na Chino au naweza nikawa nafanya kitu fulani. Unajua, so I'm moving forward kwenye steps za vitu vingi zaidi, na tulikuwa nataka kuinyanyua game kwanza. Hatuwezi kuanza kufanya kitu kwa kuwaza pesa. Hata biashara huwezi kuanza kusema nataka mpate faida kesho, no. Tumepush, tumefika sehemu fulani, tumefika sehemu ambayo tunajua okay, sasa right time sasa hivi tunaweza. Ndio maana nakwambia unaweza ukashangaa tumekuja na EP, tumekuja na album ambayo tunajua uhakika kwamba saizi dunia inatuheshimu, inatuelewa. Kwa hiyo tunaweza tukafanya biashara kubwa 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 zaidi. So yeah, that's it.
Okay, kwa mtu ambaye anaweza akaona labda Chino amerekodi ngoma kwa S2KIZZY, sio jambo rahisi, unajua ni kitu moja kati ya maproducer ambao pia sasa hivi ni too expensive, ni pamoja na
Yeah.
Sio Sio tu expensive tu, ongezea hapo, ndio mwenye hits zote unazojua mjini.
Zombie. Ah, okay, sawa.
Mjini sasa hivi.
Tuiweke official sasa hivi Zombie sasa.
Yeah.
Msanii mpaka afike kwa Zombie pale. Tunamchaji kiasi gani?
4,500,000 kama kawaida. Ni kama kawaida, sio kwamba imeshuka, bei ni ile ile.
Wewe.
Kwa sababu msanii anaweza aka shoot video kwa milioni 100 hata milioni 80, lakini milioni 4 ni hela ndogo sana. Sijui unaelewa? Sijui unanielewa? Kwa hiyo bei inapopanda nadhani ndio biashara inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo watu wawe tayari, vitu vingi vikubwa vinakuja na bei usishangae zikafika milioni 10, kwa sababu DJ Mustard wa Marekani anarekodi dola 150,000. Unaelewa, mbona milioni 400, milioni 300, milioni 100 ngapi? So ni kitu cha mtu akikwambia unarekodi milioni 4, mwenyewe anakushangaa, milioni 4. Unaelewa sijui?
Album fulani.
Kwa hiyo tunakuja, but by the way this is Chino's day. Watu Chino's day na tupo hapa kwa ajili ya Chino, amefungua duka. Huyu nisema ndo dancer tunamuona anafungua duka sasa hizi. Kwa hiyo movement zinaonekana kwamba wanafanya na vitu vinakuwa na wanaaminisha hata mama aliyoko nyumbani anajua mtoto wangu atakuwa dancer na atafanikiwa na mambo atakuwa.
Zombie. Tusikie neno kutoka kwako pia. Chino ni brother ambaye naweza nikasema kitambo old stone age.
Yeah. Bana, naweza nikasema me I'm so proud of him cause unajua mtu anapofanya kitu, kwanza mimi nawapenda wote madansa na wakubali hawa ndugu zangu, mimi pia wananifunza kitu kimoja, hawa wanapendana sana. Yaani mimi nimeishi nao muda wote, sijawahi ona wakikwaruzana, wakilumbana, wakifanya nini. So love ndo silaha kila kitu. That's why unaona wapo hapa, ndio maana wanasapotiana, wanapendana sana. Yani si mimi nimeishi na groups nyingi sana za music, nishakuta kuna sometimes watu wanaongea hivi wanaongea hivi, complaining hapa na pale, but kwa wao sijawahi ona hicho kitu. So nimejifunza vitu vingi, mambo mengi, kujua kwamba love is all, yani it's all about love. Kwa hiyo me I'm so proud of them, wanapiga moves na mimi nafurahi kwa sababu naona tunachokifanya watu wanakipokea, kinaenda na kinaleta matokeo na maendeleo yanaonekana. Na ukiangalia sisi ni vijana bado wadogo, so it's all about love, it's all about supporting each other and move this game from this level to another level. That's all.
We got it. We got it. Hapo S2KIZZY. Chino ni dancer, wewe ni producer ambaye umefanya kazi na wasanii wengi wakubwa, right? Na wewe naweza nikasema kwa asilimia 99 hits za Chino umeshiriki, na hata kama usiposhiriki wewe basi studio yako imeshiriki au vijana wako wa studio wameshiriki. Ilikuwaje easy kumwamini Chino kwamba okay, tunaweza tukafanya project na project sio kuproduce tu peke yake, wewe pia kuingiza sauti zako?
Unajua kabisa Tanzania kuna madansa zaidi ya laki tunaweza kusema, si ndio? Lakini hawa ni moja kati ya best of the best dancer ambao mimi nimeona Afrika, nasema sio Tanzania tu. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa najua kabisa nafanya kazi na watu ambao na uhakika na uwezo.